So Habakuki anasema hivi, mimi nitasimama katika zamu yangu. Narudia tena na wewe mpendwa, mwaka huu hakikisha unasimama kwenye zamu yako. Hakikisha unasimama kwenye zamu yako. Utasimamaje kwenye zamu yako? Ni baada ya kusikia Mungu anakupa maelekezo gani. Kuna mtu ananielewa? Yale maelekezo ndio zamu yako. Haleluya. Kuyaisha yale maelekezo ndio zamu yako. Kama kuna mtu anaelewa vizuri. Narudia tena, mwaka 2026 watakwenda kibubububu, watakwenda kama umefunga macho. Hapana, hapana, tembea kama umefunga macho. Hapana, let me tell you my brother, my sister, oh, you have to make sure that you hear the voice of the Lord. Akikupatia maelekezo, hata usikie sauti ya Bwana mwaka huu. Akikupatia maelekezo, Mungu akupe maelekezo. Akikupatia maelekezo, yani ni cha kufanya, maana atakupa maelekezo, yani ni cha kufanya wakati gani, kwa namna gani. Yesu asifiwe sana. Kwa wakati utakapopata maelekezo, tayari ndani yako yanakuwa ni zamu yako, ukiyasimamia yanakuwa ndio zamu yako. Unaposimama kwenye zamu yako, haleluya sana sana. Tafuta mpango wa Mungu mwaka huu. Nisikize, ndio maana wazungu wanasema plan A failed, so we have plan B. Do you know why? Kwa sababu ni mipango yao. Ukitaka kujua, wewe si una simu, mpigie simu mtu anaitwa Yusufu. Ndio, mpigie simu mtu anaitwa Yusufu aliyekuwa waziri mkuu wa Misri. Yes, pigie simu uulize, eti Yusufu ilikuwaje? Yusufu aliyaona maono. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Aliyaona maono kwamba yeye ni mtu fulani, yeye ni mtu wa kusaidia ndugu zake. Akayaona yale maono, ameyaona yale maono, akaishi kwenye mpango, akaishi kwenye maelekezo. Hivi kuna mtu ananielewa? Sikia, yeye aliishi baada ya kuona maono, anaishi kwenye njia na anatembea sawa sana Mungu anavyotaka, kwa mpaka analeta mabaya ya kaka zake kwa baba yao. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwenye mpango, anaishi sawa sana Mungu alivyomuelekeza. Kuna mtu anakwenda na mimi, yale maelekezo, yale maono aliyoyaona yakamfanya ajiguide. Haleluya.